Kwanza mwanzoni mimi nilikuwa nikifahamu kama DOP, Director of Photography.
Yeah.
Lakini sasa uko kwenye full kabisa ile director, umekamilika kabisa kuwa director filamu.
Tunataka tumsikie boss.
Yeah, sasa hivi nimekamilika. Na tangu nimeanza filamu, mwanzoni kabisa nilitamani kuwa mwigizaji, lakini baadaye nikajigundua hapana, natamani kumuona mtu akifanya kitu.
Yeah.
Niko vizuri sana kumuona mtu akifanya, kumrekebisha anavyofanya kuliko mimi nifanye. Ndipo hapo nikaamua kukaa nyuma ya kamera. Kwa hiyo nyuma ya kamera nilikuwa na safari yangu ninayoenda nayo, ambayo mojawapo nilikuwa nimeanza kwenye kamera. Nimeanza kwenye kamera muda mrefu sana, nimefanya kamera, nikaja kwenye editing baada ya kusumbuka sana kwamba nimesha shoot nafanyaje. Nikaingia kwenye editing. Mwisho wa siku nikajifunza editing na nashukuru. Baada ya hapo nikaingia tena kwenye mambo ya kuandika story kwa sababu nilikuwa natamani kukishoot kitu ambacho yani nimekipanga kiweje. Kwa hiyo nikawa naandika story, nikaandika filamu ambazo zimefanya vizuri. Actually filamu nyingi ambazo tumefanya Timamu African Media tangu ilipokuwa Timamu Effect ni story ambayo nyingi nakuwa nimeandika na nashukuru zilikuwa zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba huku nyuma kuna nifaa zaidi. Nikaamua kwenda mbele zaidi. Mwisho siku kaingia kwenye udirector ama uongozaji wa filamu. Na nashukuru filamu ambayo nimeiongoza yani imeleta mafanikio makubwa. Unaona, kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo najivunia.